Bwana asifiwe sana baba. Bwana asifiwe sana. Amen. Mumeridhika kabisa hawa watoto wenu wafanyike jamii?
Ndio.
Sasa nataka tu kwa dakika moja msalimie kanisa, alafu mseme sisi kwa roho safi, Mama Ngala, na moyo wako wote uruhusu Eric na Lilian wafanyike jamii. Baba, tusalimie.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nashukuru Mungu ni mwema na nashukuru kwa siku ya leo amewezesha, tulikuwa tumetarajia, lakini sasa kwa uwezo wetu hatungeliweza, lakini kwa Yesu mwenyewe aliye juu aliweza kuipanga na ikapangika mpaka mahali kwa kama siku ya leo tumefika mahali hapa kwa kuwafunganisha hao watoto, kwa sababu ya jambo hili ni la furaha. Kwa upande mwingine utaona kuna huzuni kidogo, lakini sasa hiyo ndio lazima. Mwanadamu ni lazima awe na msaidizi kulingana na maandiko yanasema hivyo. Sisi hatuwezi, lakini maandiko yalisema namna hiyo ya kwamba mwanamume ni lazima awe na msaidizi wake. Kwa hayo machache, kwa majina tafadhalini mtanisamehe kwa sababu nilikuwa naenda mbio. Kwa majina naitwa Wilson Magongo Ngala. Ngala Kahindi ni mtoto wangu, Lilian Kahindi ni mtoto wangu, Peris Magongo ni mtoto wangu, Patrick Kahindi pia ni mtoto wangu.
Asante.
Mbarikiwe sana.
Asante. Pigeni makofi mzee. Mama, tuambie. Nafuambia Lilian msichana wako jambo ndogo tu, alafu basi tutakuwa tumemaliza. Na umwambie Eric pia jambo kidogo tu, alafu tutakuwa tumemaliza.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina yangu kamili najulikana Agnes Wilson, ambapo Wilson ni huyu tayari ndiye mume wangu. Na siku hii ya leo nimesimama mbele yenu ni kwa ajili ya msichana wangu Lilian, kipenzi cha moyo wangu. Ukweli kabisa nampeana kwa sababu ni maandiko, lakini natoa roho yangu yote. Wachoni mkanitunzie roho yangu.
Amen.
Vizuri roho yangu. Na muwe rafiki ya moyo wangu. Ukimweka vizuri Lilian, utakuwa mmetunza roho yangu.
Amen.
Siwapi msichana wa bure, nawapa msichana ambaye ni roho yangu. Eric, nakupatia Lilian kwa kuwa ni maandiko, lakini kama nikubadilisha ningekupatia kijana, nisingekupatia msichana. Lilian ni roho yangu. Ukanitunzia Lilian wangu. Lilian hakiti hati msichana, ana hati. Sijui nikuelezeje, lakini Mungu awabariki. Muende mkawe na amani na muishi vizuri na mubarikiwe.
Asante. Pigeni mama makofi. Asante, asante. Mama, wasemaje?
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe. Nileta zamana, ninashukuru sana.
Asante. Pigeni makofi mama, pigeni makofi mazuri. Patie baba, patie baba, patie baba. Asante mami, umepata msichana tena mzuri kweli kweli.
Majina mimi naitwa David Mzungu wa Shuma. Nashukuru sana siku ya leo hii. Nashukuru pia hii kanisa hili la leo Jumamosi kwa kuja kunizawadisha ndugu yangu huyu ambaye
Amen. Asante. Wapigeni wazazi makofi mazuri. Wapigeni wazazi makofi mazuri. Sasa nataka mshikane mikono, msaidie maua. Nataka mikono ishikane, alafu haya mshikeni vizuri, mumpeane kwa Eric. Eric, nyosha mkono. Shikilia mkono. Mshikanisheni mikono. Amen, amen, amen. Tosha. Basi tukiwa hivyo hivyo, wakiwa wameshikana mikono, naomba niombe. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru kwa ajili ya mchana wa leo. Jamii hizi mbili, Mfalme, zimekubali na zimeridhia watoto wao Kufanyika wanandoa na kufanyika jamii. Bwana, kama vile wamesema mbele ya madhabahu haya kwamba wameridhia decision hii ya watoto wao, naomba Roho Mtakatifu awe juu yao, Mungu wa mbinguni, neema yako ya ndoa iwe juu yao katika jina la Yesu Kristo. Ewe Mungu wa mbinguni, nakushukuru kwa hawa wazazi waliolea hawa watoto tangu utotoni mpaka sasa. Bwana, uwabariki, mfalme wa mbinguni, kusionekane pengo mahali popote, bali kujae baraka na neema. Jamii hizi zikae kitu kimoja, kwa maana Bwana umezifanya kitu kimoja. Asante Mungu wa mbinguni, na ni katika jina la Yesu tumeomba na kuamini, na sote tuseme amen. Wapigeni wazazi wetu makofi mazuri. Wazazi mnaweza kurudi, wazazi mnaweza kurudi, wazazi mnaweza kurudi, wazazi mnaweza kurudi. Alafu Eric msongeleni hapa katikati kwa sababu ya picha. Wapigeni wazazi makofi wanapoenda kuketi. Just move them. Just move them closer, closer, closer. Bwana asifiwe sana. Sasa nimebaki na Eric na Lilian. Bwana asifiwe sana. Eric tukimwangalia yeye hajafunikwa, tunamuona tu ni Eric. Lakini hapa watu wamefunikwa. Na mnakumbuka kwa Biblia kuna mtu alibadilishiwa, eh? Eric, tafadhali, hebu confirm kwanza, hebu confirm. Fungua vizuri confirm, niambie ni yeye, alafu tuendelee kutoka hapa. Ni yeye si yeye? Naomba kipaza sauti kikae na wasimamizi. Ni yeye si yeye?
Ni yeye, Pastor.
Ni yeye. Haya basi. Amen. Mpigieni makofi mazuri kabisa. Amen. Good. Now we proceed. Bwana asifiwe sana. Wameconfirm ni yeye, na hivyo basi wacha tuendelee. Amen. Basi harusi hii tutaifunga kwa lugha zote zote kama vile wao waliniambia, Kiswahili na Kiingereza. Ilibaki tu Kigiriama vile sikijui vizuri, lakini mkisikia tumeongea Giriama pia mpokee hivyo hivyo kwa jina la Yesu. Amen. Nataka umpatie kipaza sauti Eric ili aweze kuongelesha umati, aweze kuongelesha umati. So Eric, nataka uface forward alafu useme maneno haya. Eric, ati Facebook. Say this, friends,
This friend,
brothers and sisters, my parents, in the fear of the Lord and before this assembly, I take my very best friend
brothers and sisters, my parents, in the fear of the Lord and before this assembly, I take my very best friend to be my wife, promising from divine assistance
to be my wife, promising through divine assistance to be unto her loving and faithful husband
to be and to lead a faithful husband
until the Lord pleases to separate us
until the Lord pleases to separate us by death.
by death. I am leaving all others
I'm leaving all others and taking Lilian this day.
and taking Lilian this day. Thank you so much.
Thank you so much.
Pigieni makofi mazuri. I want you to crowd and say after me, to my parents, my brothers and sisters, and my fellow friends, in the fear of the Lord and before this assembly, I take my very lovely friend,
To my parents, my brothers and sisters, and my fellow friends, in the fear of the Lord and before this assembly, I take my very lovely friend, Eric, to be my husband, promising by the help of God to love him and be faithful until the Lord shall be pleased to separate us by death.
Eric, to be my husband, promising by the help of God to love him and be faithful until the Lord shall be pleased to separate us by death. Oh God, help me.
Oh God, help me.
Pigieni makofi mazuri. Now, let them face forward, let them face each other now, so that they can exchange their vows. But before that, let me read a statement here in Kiswahili. Wapenzi, Wenzangu, tumekutana hapa mbele za Mwenyezi Mungu na mkutano huu ili tuunganishe mwanamke huyu na mwanamume huyu katika ndoa takatifu ambayo imesifiwa na Paulo Mtakatifu kwamba iheshimiwe na watu wote. Kwa hiyo haifai mtu yeyote kuingia katika hali hiyo kwa haraka ama kwa kutofikiri, bali kwa utaratibu na katika kumcha Mungu. Watu hawa wawili watakaa sasa kuingia katika hiyo hali takatifu. Na napenda kuuliza, je, kufikia sasa kunaweza kuwa kizuizi chochote ambacho mtu anaweza kuwa nacho cha hawa wapendwa wasishikanishwe? Na naanza na wenyewe. Eric, je, unaweza kuwa kufikia sasa kuna sababu yoyote utasema huyu Lilian, hata kama tumevaa gown, wacha niende nifikirie tena. Je, kuna kizuizi chochote?
Hakuna, mchungaji.
Hakuna. Mpigieni makofi kabisa. Na je, Lilian?
Hakuna.
Aha, mpigieni makofi Lilian. Beautiful, beautiful. Ehe, na basi kama ni hivyo sasa, kama hawa wawili hakuna, wewe ni nani? Hata kama ulinunua chips, hata kama ulinunua kuku, ikikuuma sana nenda watakupikia, maana zitakuwa nyingi. Bwana asifiwe sana. Now I want you to come closer and look each other direct on the face and hold each other hands, because you are going to take your vows for marriage. So hold your hands. Then let's begin with Eric. And say before me, I, Eric, take thee, Lilian, to be my wedded wife,
I, Eric, take thee, Lilian, to be my wedded wife,
to love, to have, and to hold, from this day forward, for better, for worse,
to have, and to hold, from this day forward, for better, for worse,
for richer, for poorer,
for richer, for poorer,
in sickness and in health,
in sickness and in health, to love, to cherish, till death do us part.
to love, to cherish, till death do us part. Oh, my love, take my promise.
Oh, my love, take my promise.
Lilian, what do you say by such a promise?
Thank you.
Tell him.
Thank you.
Pigeni makofi kabisa. Please, Lilian, help Lilian. I, Lilian, take thee, Eric, to be my wedded husband, to have, and to hold, from this day forward, for better, for worse, for richer, for poorer,
I, Lilian, take thee, Eric, to be my wedded husband, to have, and to hold, from this day forward, for better, for worse, for richer and for poorer,
in sickness and in health,
in sickness and in health, to love, to cherish, to obey, and submit, till death do us apart.
to love, to cherish, to obey, and submit, till death do us apart. Eric, Eric, bado mbona mnataka asimalize? Eric, mwambie Eric, talk to Eric.
Eric, take my promise.
Take my promise. Eric, are you taking the word?
Yes, take you.
Aha, pigeni makofi mazuri. Kana Eric ni mzuri kabisa kwa kuchukua maneno, eh? Kwambia hapo love is reloaded. Pigieni makofi mazuri. Amen. Now, you see, it is such a lovely time, isn't it?
Yeah.
And they have exchanged their vows,
Wamebadilisha nadhiri zao
and everyone has received them.
na kila mtu amepokea.
And therefore, I don't need to take a lot of time.
Hivyo basi, sihitaji kuchukua muda mrefu.
I just want to ask them whether they have a ring
Ningependa tu kuwauliza kama wana kifaa chochote ama pete
to express their and to confirm their promise.
kuonyesha ama kuthibitisha ahadi zao.
Wow, what kind of a love tonight, today?
Ni siku ya kupendeza aina gani?
Pigeni makofi huyo kijana.
Wonderful. Wonderful. Yeah, mleteni tu pole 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 pole. Kuja baba. Vigelegele wapi jamani? Shikilia. Haya basi. Mambo kama haya. Umeniletea ring ama umeniletea kataa hapa kanawaka? Hata nikizichunguza sizioni ziko wapi. But na believe ndio hizo. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu nakushukuru na kukuinua na kukubariki. Asante Mfalme kwa ishara hii ya Eric na Lilian kuthibitisha upendo wao na kuweka muhuri wa pendo lao na ndoa yao. Bwana, tunazitakasa katika jina la Yesu Kristo. Baba wa mbinguni, wacha ziwakumbushe kila wakati ya kwamba hili ni agano la umilele, nawe Mungu utawasaidia kwa neema. Baba wa mbinguni, wacha zibarikiwe na Mungu wa mbinguni zikafanye Bwana wakuwe pamoja siku zote. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu tumeomba na kuamini. Sote tuseme amen. Amen. So tafadhali, sijui zafanywaje. Oh. Amen. Amen. So kila mtu achukue ya mwenzake. So let Eric take for Lilian and Lilian take for Eric. Bwana asifiwe sana. So I want us to allow. Nani alianza hii game kwanza? Nani alianza kurusha mistari? Hapo ndo tunaanzia.
Aha.
Ni Eric ama ni Lilian?
Eric, tueleze. Lilian.
Amen, ni Eric. Bwana asifiwe sana. Sasa Eric, nataka ufungue moyo wako, uongee maneno yako mwenyewe kwa Lilian, ukimvalisha hiyo pete pole pole mpaka umalize, alafu ndio mimi niinuke. Na kisha Lilian akuje naye afanye pole pole akiongea, alafu amalize. Na nataka msikize, maana hizo ndizo ahadi zao wao kwa wao. Eric, please begin. Lift up your finger. Wasaidizi watawasaidia.
Mimi Eric,
Mmekaa mbali sana. Ehe.
Mimi Eric, kuanzia leo majira kama haya namvisha pete Lilian, mchumba wangu, mke wangu, iwe wakati wa mvua, iwe wakati wa jua, niwe tajiri, niwe maskini,
Ah, yes. Ah, yes.
siwezi kumwacha.
Wow. Eric ako sawa? Haya basi. Wacha tumsikie Lilian.
Bas.
Saidieni wasaidizi kunyosha mkono na kumuonyesha kidole.
Bas.
Aha.
I, Lilian, give you this ring.
Shike mkono vizuri kabisa.
Yes. In you I found a friend. In you I found a brother. And in you I find a husband. I love you. I love you. I will respect you as my husband. Oh God, help me.
Hebu kumbatianeni kidogo, kumbatianeni tu kidogo, kumbatiane tu kidogo, kumbatianeni tu kidogo, kumbatianeni tu kidogo tu, ya kionjo tu, tosha, mmeambiwa tosha. Haya. Amen. So sasa Eric, shika mkono wa mke wako alafu useme maneno haya ya maungamo nitakayokuongoza ambayo ni ya mwisho, alafu niitikie tu hivyo ndivyo nitakavyofanya, alafu basi sema mimi Eric.
Mimi Eric,
Aha. Nimemchukua mwanamke huyu
Ninamchukua mwanamke huyu
kuwa mke wangu wa ndoa
kuwa mke wangu wa ndoa
kama vile iliamriwa na Mwenyezi Mungu.
kama vile ilivyoamriwa.
Nitakaa naye kwa kumheshimu,
Nitakaa naye kwa kumheshimu, nitamlinda, nitamtunza wakati wote.
nitamlinda, nitamtunza wakati wote. Nitaepukana na wanawake wengine wote
Nitaepukana na wanawake wengine wote
na nitamkana yeye siku zangu zote nitakazoishi.
nitamkana siku zangu zote.
Ewe Bwana nisaidie.
Ewe Bwana nisaidie.
Je, Eric, ndivyo utakavyofanya?
Ndiyo, Pastor.
Asante, mpigieni makofi mazuri. Basi twende kwa Lilian. Sema wewe Eric, nimekuchukua kama mume wangu wa ndoa
Wewe Eric, nimekuchukua kama mume wangu wa ndoa
siku zangu zote nitakazoishi,
siku zangu zote nitakazoishi, nikuheshimu, nikutii nyakati zote,
nikuheshimu, nikutii nyakati zote, nikiepukana na wanaume wengine wote na kushikamana na wewe.
nikiepukana na wanaume wengine wote Na kushikamana na wewe.
Ewe Mungu utanisaidia.
Ewe Mungu utanisaidia.
Je, Lilian, hivyo ndivyo utakavyofanya?
Ndivyo nitakavyofanya.
Amen. Pigieni makofi mazuri. Haleluya. Hebu pigieni makofi na mweke kawimbo kidogo, maana hiyo tunaendelea kumaliza maungamo ya ndoa. Hebu chezeni kidogo, muondoe hiyo tension, maana sasa nyinyi mshakatika tayari. Wapi makofi na vigelegele? Haya, wasimamizi hao wenye wamevaa blue, come and dance with them. Hebu wasimamizi na wao tuwaone wakikatika. Leta hiyo microphone. Hiyo ndio harusi ya Lilian na Eric. Vigelegele na shangwe. Lilian ndio hivyo ameenda chooni. Mpende msipende, Lilian ameenda. Haya. Haya baba. Vigelegele na shangwe. Amen, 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 amen. Basi watu wa harusi tu. Bwana asifiwe sana. Hakuna tension tena, watu wamewacha. Tusimame sote kwa kuheshimu Mungu. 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 Bwana asifiwe sana. Amen.
Wise men say only fools rush in, but I can't help falling in love with you. Shall Are meant to be.
Amen. Wapigieni makofi mazuri. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Amen. Wangapi wana furaha yani ya kweli kweli wana furaha? But before that, nataka tusimame sote tuheshimu Mungu ili tuombee hii ndoa. Bwana asifiwe sana. Tusimame sote tuheshimu hii ndoa na tumkabidhi Mungu, alafu tukiwapatia cheti chao sisi tutakuwa tumemaliza. Ndoa inadumishwa tu na Mungu.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Si ile pilau umekula na ile ingine unangojea. Bwana asifiwe sana. Na ndio maana wakakuja kwa haya madhabahu. Amen. So this is a very special time. We want to pray for them. Bwana asifiwe sana.
Amen.
And we want to allow God to take place, to take his place in this marriage.
Amen.
Praise the living God. So inua mikono yako tumwabudu Bwana, tukimwambia Bwana asante, asante. Na saa hizi nataka mumwamini Mungu pia nyinyi ya kwamba this is a very special time. Mnaweza kuwa mmependana ndio, mnaweza kuwa mmeambiana mambo mazuri, lakini mjue mambo hayo mazuri yatathibitishwa tu na Mungu aliye hai.
Amen.
Tunaishi kipindi ambacho kimejawa na mvurugo mwingi katika ndoa, na ni vizuri muanze na Mungu na mumruhusu Mungu na mjue ya kwamba nyote mnahitaji Mungu na sote hapa tunahitaji Mungu ili Mungu akaweze kutukuka ndani yao. Asante mfalme mwema, asante Mungu mwenye nguvu. Wewe uliye mzazi, wewe uliye ndugu, wewe uliye dada, wewe uliye kanisa, hebu anza kumshukuru Mungu kwa ajili ya Lilian na Eric, na ukimwambia Bwana asante kwa hii ndoa ambayo inazaliwa kwa madhabahu haya. Lakadosa brada handere bayando la mashanda. Oh Father, mashatani ya bahanda anderebo hotaya makandoya. Welcome the Spirit of God. Welcome the favor of God. Just be in prayer, just be in prayer in the name of Jesus.
Jina la Yesu.
Welcome the power of God upon them.
Alike uwezo wa Mungu juu yao, upendo wa Mungu juu yao, upendo usio na mipaka.
Welcome the love of God upon them. The unconditional love. Let us break every barriers in the name of Jesus.
Tuvunje kila mipaka ya jina la Yesu.
Let's take some time and involve God in this marriage.
Chukue muda tumhusishe Mungu kwa ndoa hii, tumhusishe Mungu maishani mwao,
Let us involve God in their lives. Let us involve God in everything they do.
tumhusishe Mungu kwa kila jambo anafanya katika hali zao za mapato.
Let us involve God in their finances. Let us involve God in everything that they will find to do.
Tumhusishe Mungu kwa kila jambo atakapokuwa akifanya.
We are even breaking every generational problem, every forces of darkness, anything that will work against their lives.
Tunavunja kila laana za ukoo na vizazi, kila nguvu za giza, chochote kinachoenda tena kinyume na maisha yao, tunakipigana
We fight it today in the name of Jesus.
Wachungaji hawa wanapopiga magoti hapa na sote tukiwa katika hali ya kuomba, and all the elders that are here, please come, let's lay hands upon this marriage.
Wote walio hapa tufike tuweze kuwekeza mikono juu yao.
Yeah, and any other pastor that is there, help them to kneel down before this altar.
Mchungaji yeyote aliye mahali hapa, tafadhali.
Lambo Rade Bashanda ya Bahada.
Salabakaya rabashende rikalabas.
Oh, Father, Father, Father.
Baba yangu, Baba yangu, katika jina la Yesu Kristo,
Oh, in the name of Jesus. Oh, Father, I'm waiting for the elders to come. In the name of Jesus.
jina la Yesu.
Father, you are going to bless these people.
Baba, naenda kuwabariki jamii, naenda kuwazunguka na kibali,
You are going to surround them with favor. You are going to surround them with a lot of the mercies of God.
naenda kuwazunguka na wingi na ukubwa rehema.
Nataka mwasogelee, mwawekelee mikono, wekeleni mikono.
Shalarabakaya dobazeta larabos, yakarabazeta larabosandoya, yakotalarabazete kendabasa.
Wasogeleni, mwawekelee mikono katika jina la Yesu. Yes. In the name of Jesus. Wasogeleni, mwekelee.
Katika jina la Yesu Kristo,
Sopada.
tangaza baraka jina la Yesu.
In the name of Jesus. Labragadosa ya Bahari.
Rotekaya dorabazeta laraba.
Katika jina la Yesu Kristo.
Yes, ndio.
Katika jina la Yesu Kristo.
Ndio Baba la Yesu.
Katika jina la Yesu Kristo. Namuinua Eric mikononi mwako, e Bwana. Nainua Lilian mikononi mwako Jehova. Kuanzia leo wamebeba jina moja, Mungu wa mbinguni. Wamefanyika mwili mmoja katika jina la Yesu Kristo. Naachilia neema ya ajabu, naachilia ushindi wa ajabu. Natamka damu ya Yesu iliyomwagika msalabani ikae juu yao katika jina la Yesu Kristo. Wacha mchungaji, chukua microphone ukaweze.
La Yesu Kristo. Almighty God, kwa jina la Yesu Kristo tunanena baraka juu ya wapendwa hawa kuanzia siku ya leo Bwana, naomba ya kwamba ukawatawale, nguvu zako za Roho Mtakatifu zikawe juu yao. Bwana wa majeshi, ukaendelee kuwainua Baba, kusiwe na mipaka yoyote maishani mwao. Bwana kawainue, let your favor come upon them kuanzia siku hii ya leo Bwana. Naomba Baba, nyumba yao, familia apate kubariki Baba, ndoa hii ikaweze kubarikiwa na watoto, ikaweze kubarikiwa na baraka za mbinguni. Mungu kafungue malango mbinguni au wana ahadi zako Bwana, na kuanzia leo ndoa hii ikapate kudumu katika jina la Yesu Kristo. Kila mainuko ya nguvu za giza yatakuwa na nafasi, Bwana yapongea nje katika jina la Yesu. Dai Bwana, nguvu zako ziwatawale, na kuanzia siku ya leo Bwana Mungu wa mbinguni, tunapowatangaza mke na mume, utakatifu ukaweze kuonekana kwa jina la Yesu Kristo. Adai amani na dai amani pitayo viwango na upendo wa kuzidi utokao juu kaweze kutawala ndoa hii, na jina lako likapate kubarikiwa Baba. Kuwa kwao pamoja kaweze kuwa ni muunganiko mkubwa ambao utaleta umoja wa ajabu na kazi zako zikaweze kutendeka kupitia wapendwa hawa. Jina lako likabarikiwe, na ni kwa jina la Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu tunaoweka mikononi mwako. Amen.
Amen. Tunapoendelea kuomba, nataka nimruhusu Elder Helen atamke jambo kwa jamii hii.
Father, we bless you. Bwana tunakushukuru. Bwana tunasema ni asante. Hawa wachanga wamekuja mbele yako kama ndoa, e mfalme wangu. Baba yangu, tunaomba nguvu zilizonisaidia mimi hadi wakati huu, e Bwana, zikaweze kushuka na kutawala juu ya maisha yao Bwana. Wawezeshe katika kila jambo, e mfalme wangu. Kusiwe na lolote ambalo Bwana litaenda kuwazuilia katika maisha yao. Wasishindwe na jambo lolote, e mfalme wangu. Tosheleza mahitaji yao kila siku, e mfalme wangu, na uandamane nao, e mfalme wangu, tangu sasa hadi wakati ule ambao mwenyewe umeahidi. Katika jina la Yesu nimeomba.
Amen. Mungu awabariki sana. Muende na mfanikiwe kwa jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Muwe na mali, mtumitumikie Mungu.
Amen. Amen.
Watoto wazunguke meza yenu.
Amen.
Mubarikiwa mkiwa mjini na hata mkiwa mashambani.
Amen.
Mfanyike taa na kioo kitakachopendeza kwa jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Lilian, wewe umekuwa msichana Wangu hapa kanisani, tena msichana mtiifu, msichana mkakamavu katika huduma.
Amen.
Uendelee kuhudumu, usirudi nyuma.
Amen. Amen.
Hapo ndipo baraka zako.
Amen.
Tunajua ni wapi tumetoana na Lilian na hii ndoa. We know. We know.
Amen.
We know very well.
Amen.
Kama mchungaji wake, I know. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Until today, everything has been made beautiful. Congratulations, my daughter.
Amen. Pongezi binti.
Amen. Congratulations, my daughter.
Pongezi.
Congratulations, son.
Pongezi mwana.
Amen. I wholeheartedly hand you over to this pastor.
Kwa moyo wangu.
This is going to be your pastor now.
Amen.
Umtii na umheshimu kama vile umenitii na kuniheshimu, na mumsikize kila wakati.
Amen. Amen. Amen.
Wapigieni makofi mazuri.
Hallelujah.
Hivyo basi mnaweza kuketi, na nataka tukiwa tunaendelea hivyo kwa kumheshimu Mungu, uingie mfukoni mwako tulete sadaka nzuri ya kumbariki Bwana kwa ajili ya hii ibada. Yeah, take out an offering just to thank God because this was a service.
Sababu ilikuwa ni ibada.
We have called upon the name of the Lord. Hallelujah. Imba ametenda, ametenda Bwana. Amefanya, Bwana amefanya, amefanya, Bwana Yesu wangu. Moyo, moyo Bwana amefanya, ametenda, Bwana, Bwana amefanya, amefanya, ametenda, ametenda, Yesu wangu. Amefanya, Bwana, amefanya. Baba, nakushukuru kwa ajili ya sadaka hii, na wacha siku zote ikae mbele zako ikikukumbusha harusi ya Eric na Lilian, nawe neema yako itakuwa juu yao na utawasaidia kwa kuwa wewe ni mwaminifu. Na ni katika jina la Yesu tumeomba na kuamini, amen.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Sasa mimi niko na cheti hapa, nataka kukipeana, cheti cha wenyewe. Amen. Kilicho chake kimefanyika chako. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Siri hii walio kwenye ndoa wanaifahamu vyema. Bwana asifiwe sana. Na basi Mungu awabariki.
Amen.
Amen. So it is my pleasure to present to them their certificate of marriage.
Amen. Furaha yangu kuleta kwenu cheti cha ndoa kwa madhabahu hii.
In this altar, I think I will stand here so that I can present it very well.
Naomba msimame hapa ili mpate kuona vizuri.
Amen. Na picha kama zinapigwa zipigwe, mimi nipeane cheti cha wenyewe.
Amen.
Leta mkono.
Amen.
Ndio hao sasa. Amen. Thank you.
Amen. Asante.
Mimi nimemaliza. Wapigieni.
Asifiwe sana.
Amen.
Na napenda sasa kutangaza tangazo rasmi. This is the very newest breaking news. Mwambie mwenzako breaking news. Breaking news.
Taarifa.
Inaweza kuwa hizi siku zote wewe wafikiria tu pilau. Lakini sasa these are the news.
Hizi ndizo habari.
I wish to present to you the very, very newest couple in the world.
Natamani kuwaleteeni kwenu ndoa mpya, wapenzi wapya,
Mr. and Mrs. Eric.
bwana na bibi,
Vigelegele mikono.
Found love for me. Darling, just dive right in
Amen. And in the authority of God and in the authority of this nation
kwa mamlaka ya Mungu na kwa mamlaka ya taifa la Kenya
and the folks of this world,
na katika mamlaka ya dunia hii,
what God has put together, no man should put asunder.
kile Mungu amewekeza pamoja, hakuna mwanadamu apasaye kuwaweka kando.
Members, receive this new couple with a joy.
Washirika, wapokeeni wapenzi wapya hawa na furaha na vigelegele.
And now Eric may kiss the bride.
and follow my lead. Well, I found a boy, beautiful and sweet. I never.
Waliopata mke mnaenda wapi?
Waliopata mke mnaenda wapi jamani?
Maana sisi tumeshapeana. Kanisa la Mshomoroni mko wapi? Tumewapatia roho safi.
Wanaotoa mmebarikiwa. Waliopata mke wako wapi jamani? Waliongezewa mshirika wako wapi? Waliopata piga vigelegele, waliozidishiwa. Wamama Mishomoroni wako wapi? Wamama Mishomoroni, wababa Mishomoroni wako wapi jamani? Wako wapi wababa? Wamama Majani jamani, mliotoa mimba, mama Majani mko wapi? Ni mali ya Eric hiyo, tunzeni mali ya Eric hiyo. Ishikeni vizuri, ni mali ya Eric. Handle with care, please. Handle with care. Haya, haya, haya. Handle with care, handle with care. Ni mali ya Eric. Ni mali ya Eric. Handle with care, handle with care. Tafadhali.
Haya, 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 mambo ndio hayo. DJ, finya kiasi.
Hey. Sekere. Waliopata sura zitabasamu.
DJ, mambo ni namna hiyo, namna hiyo, namna hiyo. Wapi shangwe na vigelegele ya maharusi? Wacha maitu wanapoenda kuketi maharusi, mbaki hapo hapo kwa ajili ya official photo.
Wise men say only fools rush in, but I can't help falling in love with you. Shall I stay?
Are meant to be. So take my hand, take my whole life too, for I can't help falling in love with you. Like a river flows surely to the sea, darling, so it goes. Some things are meant to be. So take my hand, take my whole life too, for I can't help falling in love with you, for I, like a river flows surely to the sea, darling, so it goes. Some things are meant to be. So take my hand.
Asanteni zaidi. Mungu ametutoa mbali hakika. Asanteni. Asante. Haya, haya, asanteni, asanteni, imetosha, imetosha, imetosha.
Like a river flows surely to the sea, darling, so it goes. Some things are meant to be. So take my
Kamati. Haya, wanakamati wa harusi hii, twende pale mlangoni tulete zawadi yetu pia, wakiongozwa na Baba Kea.
Ni kweli ukisema unatenda, ukisema mnamaliza.
Wanaitwa Protocol. Ready?
Jamani, maombi.
Anaitwa Mama
Catherine.
Catherine.
Jamani, vigelegele, vigelegele, vigelegele. Wamama hawa wamefanya kitu. Wamama hawa wameamua. Wameshika mkono mama mwenzi wao. Asante. Asante Priscilla kwa ajili ya upendo wenu.
Asanteni, asanteni.
Mmekuwa marafiki, mnakuja kesha pamoja. Asanteni sana. Asante Priscilla. Asante.
Haya, sawa, wakati ndio hao wanaingia. Alikuwa anafundisha kikosi hicho, alikuwa mwalimu wa hicho kikosi.
Amementa Faith, Rita na Dorcas. Asante sana kwa kuwafundisha watoto hawa nidhamu. Wengine wako shule za upili, wengine wanamaliza darasa la 8. Teacher Lilian amefanya kazi.
We DJ, weka muziki.
Asante sana Lilian. Haya ni matunda ya kazi nzuri. Yeah, kazi nzuri. Asante. Asante. Asante Lilian. Makofi ya shukurani kwako Lilian. Eric, hii ni kazi ya dada Lilian, binti wa nyumba hii. Amekuwa akifundisha vijana wasichana hawa hatua mbele, hatua mbele. Kweli. Wazazi wa watoto hawa.
Wanafunzi wa Teacher Lilian.
Kazi nzuri. Umeacha alama. Umeacha alama. Jamani, wamefanya kazi nzuri. Pigieni vigelegele watoto wetu.
Tufungue mlango tupishe watu waketi.
How long will I love you? As long as stars are above you, and longer if I can. How long will I need you? As long
Let us begin our prayer. Heavenly Father, we come before you this wonderful moment to say thank you for the far you brought us and to us, Jehovah God, for our first meal. We ask you, Lord, bless it and satisfy us. In Jesus' name we do pray and ask. Amen.
Amen, amen, amen. Asante, mpigeni makofi.
as the seasons need to follow their plan. How long will I be with you? As long as the sea is bound to wash upon the sand. How long will I want you? As long as you want me to.